Hujambo mpenzi msikilizaji, karibu katika mahojiano ya Nyanjani. Naitwa Kaka Otieno Rogers, ukipenda call me the boy from abroad. Lakini siku ya leo nimedunda katika kaunti ya Kakamega, chuo ni cha kiufundi cha Sigalagala ndani, yani tuko na mwanadada mmoja atakuwa anajitambulisha tupate kuelewa anafanya nini na mbona amevalia kijeshi, amevalia jinsi nashtua. Dadangu, hujambo?
Yes. Sijambo.
Labda kutueleza tu hali yako vipi?
Hali yangu shwari, maybe yako.
Ah, hata mimi hali yangu shwari, Mungu anasaidia. Na labda tu kutueleza mbona umevalia hivi?
Nimevalia hivi kwa sababu nilikuwa na huwa nafanya content na nilikuwa nimekuja hapa Sigalagala Freshers Night kuwatumbuiza kidogo. Ndio.
Na labda kutueleza tu unafanya content zipi na labda umekuja kufanya nini haswa katika chuo hiki?
Sawa, mimi pale TikTok nafanya content ya Mimi King na Mimic Diana Bahati, zile wimbo ambazo anaimba, vile vitu ambavyo anafanya. Ya narudia ile sauti yake ndio. Alafu najaribu kuvaa vile huwa anavaa, lakini sasa mimi navaa kitofauti kidogo, ikae kama kichekesho hivi. Ndio.
Na labda pale kutuonyesha tu tupate kuelewa kwamba labda unafanya Mimi King pale tu, umesema ni TikTok, labda kutuonyesha tu unafanya namna gani?
Sawa.
Yani pale labda kutuambia tu pale TikTok, YouTube unapatikana namna gani?
TikTok najiita Bungoma Queen, lakini watu wengi wananijua kama Diana C. Sasa unaweza tutafuta Bungoma Queen ama Diana C utanipata.
Na labda YouTube, Facebook kule upatikani ama vipi?
Facebook Bungoma Queen. Kila mahali ni Bungoma Queen ama Diana C, Instagram kila mahali.
Na labda mtu akitaka kufanya jinsi ambavyo wewe pia unafanya atafanya vipi?
Ni sijui niseme aje, ni akili tu. Sijui, hata sijui nilianza aje. Like it's just hata sijui nilianza.
Na labda ishaanza kukulipa ama kufaidi pale?
Kwa sasa hailipi bado. Inabidi ufanye like content mingi kidogo ndo ianze kulipa. Like kwa sasa maybe kitu mimi siangalii TikTok inilipe. Like naweza taka tu Diana Bahati aone ni kama namwekea brand kiasi ndo anione kama maybe supporter wake mkubwa. Ya, nampenda sana ndo maana huwa namsupport. Nafanya akitoa ngoma I make sure nimefanya challenges zake. Ukienda TikTok utapata kama hii challenge ya bibi ya tajiri nilifanya na imehit sana. Hiyo ndo imefanya nimetrend kwa sasa. Ndio.
Wape vijana pale nje pamoja na wasichana ambao labda wanatazama, wape tu wosia ama an advice pale.
Advice yangu kidogo huko nje, kama uko na simu maybe, ama anza tu kufanya content ama fanya tu kitu yoyote. You know, an idle mind is the Satan's workshop. Ukijaribu kufanya kitu like ujaribu kufanya content ama ujaribu kuingililia kitu fulani, utaona ya kwamba akili hizo mbaya mbaya hazikukuji. Sasa kwa mfano mimi ni mwanafunzi wa Sigalagala. The moment natoka darasani naenda kushoot content, unaona nikisha shoot content matime zimeshafika, narudi kwa nyumba. Sasa sina hiyo time ya kufanya vitu ambavyo havistahili. Sasa naweza tu pea vijana huko nje advice, you just try, try, try. You just anza tu polepole, anza. Hata mimi nilianza polepole, sikuwa na wakunishikia kamera, naweka kamera kwa mti hivyo tu na nimesonga.
Ay, asante sana dadangu.
Karibu.
Yaani mpenzi msikilizaji, nakwambia ni kama ni talanta, ni kama ni kuigiza. Nabakia kuitwa Kaka Otieno Rogers, nimekuwa katika kaunti ya Kakamega, yani eneo la Sigalagala. Bila shaka nabakia kuitwa Kaka Otieno Rogers, ukipenda kijana kutoka ng'ambo, ukipenda the boy from, yani the suspect is my name. Tupatane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.